Na hii ni message pia huko kwenye fainali, kwa sababu Waganda kwa maana ya the Cranes kwenda kwenye fainali za AFCON nafikiri itakuwa ni mara ya pili ya tatu, na wameshacheza CHAN.
Ujumbe.
Sasa kwa maana timu nyingine ni timu ambayo itakuwa inaendelea kujiandaa kushindana na sio kushiriki. Hii itakuwa inatubeba kwa misingi kwamba vijana wetu hawa wana kazi ya kufanya. Ina maana dhamana iliyokabidhiwa haikuisha jana, dhamana iliyopewa na taifa na wananchi, kazi waliotumwa na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wetu milioni zaidi ya 54 na kitu au 55 inatakiwa kuendelezwa, kwa sababu unapozungumza fainali unazungumza vita nyingine ya level nyingine. Enoch Bwigane.
Naam, Mwalimu Kashasha, umetaja uhalisia wa kikosi cha wakati huo, labda tumpe darasa, tumpe faida zaidi mtazamaji na msikilizaji wetu. Kikosi cha wakati huo kikitaja, ulikuwa unawataja kwa mtiririko. Sasa kidogo wewe ni wakati huo uliwashuhudia, mimi nimewashuhudia wakati huu, ila wewe umenizidi kidogo, umewashuhudia wakati zote.
Naam. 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 Naam.
Hiyo wakati huo timu ilikuwa imeshiba kina nani? Hebu tukumbushe kabla hatujawakumbusha hao tunaona, ukimwacha Mwakinyo ambaye pia tutamuelezea baadaye sifa zake.
Asante sana. Golini kulikuwa na walinda watatu, nafikiri walinda milango watatu. Kwa kikosi kile alikuwepo Juma Pondamali Mensa, alikuwepo fullback ya kulia Leopold Taso Mukebezi, fullback ya kushoto alikuwa anacheza Ahmad Amasha. Watanzania walimuita mathematician kwa uhakika na usahihi aliokuwa nao kiwanjani, hesabu tupu muda wote, na ndio maana wanasema mpira ni sayansi.
Hesabu tupu.
Nambari 4 alikuwa anasimama Samri Amil akishirikiana na Jela Mtagwa. Nambari 5 Leod Gachira Tenga. Nambari 6 Jenerali Juma Mkambi. Nambari 7 alikuwa anakwenda Omari Hussein Kigan. Nambari 8 alikuwa anacheza Hussein Ngurungu. Nambari 9 anakwenda Peter Tino. Nambari 10 anakwenda Adolf Richard. Nambari 11 Tueni Ali. Sasa hao waliokaa nje wakiingia unasema mbona hawakuanza hawa?
Balaa.
Balaa.
Kina nani kwa mfano unaokumbuka?
Nakumbuka kina Wile Kiango, namkumbuka Rashidi Chama, namkumbuka Charles Boniface Mkwasa, namkumbuka Daud Salum.
Rashid Chama, Bruce Lee.
Akija fullback ya kulia unasema Taso angesubiri. Na kipindi kile ilikuwa ni kikosi ambacho kwa kweli watu kila mmoja anahakikisha kwamba ameingia national team kufanya kazi kwa kiwango kile kile. Lakini hii ilikuwa ni matokeo ya wachezaji kukaa pamoja kwa muda mrefu, wanakuwa ni kama ndugu, kama familia moja, mkubwa kwa mdogo, wanaheshimiana na focus yao, akili yao ni kuhakikisha kwamba wanaitumikia timu ya taifa kadiri jinsi wanavyoweza mpaka pale ambapo ingetokea vinginevyo. Enoch Bwigane.
Na mwalimu anakutajia mtazamaji na msikilizaji wetu kikosi kilichotamba miaka hiyo. Sasa hao unaoona hapo ni wachezaji wa kikosi ambacho baada ya miaka 39, wewe mtazamaji wetu unaifuatilia matangazo haya na msikilizaji pia ambaye unafuatilia, ni nyota ambao wapo Ikulu sasa wamealikwa na Mheshimiwa Rais. Ni wachezaji ambao wameipeleka Tanzania na kuipa sifa taifa letu baada ya miaka 39 katika fainali za mataifa ya Afrika. Goalkeeper mlinda mlango Aishi Manula yuko pia hapo ukumbini. Kuna Faisal Salum, kuna Hassan Kesi, kuna Yahya Said, kuna Gadiel Michael Mbaga yumo naye katika historia ataandikwa hivyo. Kuna Himid Mao Mkami, huyu ni nahodha msaidizi, lakini pia yuko Mudathir Yahya, alicheza mpira mkubwa sana jana kwenye eneo la kiungo.
Mwingi
Shabani Idi Chilunda, yuko Kevin Patrick Yondan, mimi napenda kumuita mhandisi ama Cotton, mhandisi mkuu huyu.
Cotton.
Yuko Shiza Ramadhani Kichuya, kuna Simon Msuva, jana alikuwa nyota kwa kweli. Kuna Rashid Mandawa, kuna nahodha Mbwana Samatta Samagol. Ulaya kule wanamkimbia, wanamjua katika ligi zote bora kule barani Ulaya. Ukimwacha Lionel Messi kwa kufunga mabao, Samatta anafuatia kule, si jambo dogo.
Enoch, kwa faida tu ya wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu, nilikwenda Belgium mwaka jana, Samatta akaja kumsalimia, lakini watu unaongea na huyu, manake ni kwamba waliamini anaweza.
Naam, ni baadhi ya vikosi, na tunavyoongea sasa hivi mtazamaji, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndio anaingia ukumbini hapa. Mama Samia anaingia ukumbini pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika ukumbini. Hii ni ishara kwamba punde Mheshimiwa Rais atakuwa amefika hapa ukumbini. Nilikuwa nikikutajia vikosi vya wachezaji wale, nikaishia kwa Simon Msuva, lakini pia kuna Mbwana Samatta, kuna Jonas Mkude, kuna Thomas Ulimwengu, kuna Erasto Nyoni, kuna Aaron Kalambo, kuna Suleiman Salula, kuna Vincent Filipo, yuko pia Ali Mtoni Sonso, kuna Kennedy Wilson, kuna Agrey Morris. Katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania kuna John Bocco, Farid Musa na Mechata Nata.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi na ndugu wachezaji, ndugu wanamichezo wote tuliopo hapa, habari za asubuhi.
Hao ni wachezaji, na tumsikilize mshereheshaji kidogo ukumbini hapa, Jason Msigwa.
Tutaanza ratiba yetu muda mfupi ujao, na naomba Mheshimiwa Rais atakapofika sote tutasimama, tutaimba wimbo wa taifa na baada ya hapo tutaketi kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Karibuni sana Ikulu, hongereni sana, tufurahi jamani. Karibuni sana.
Jason Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu, akitutajia ratiba inavyokwenda. Lakini kwa haraka haraka, mwalimu, ni timu 24 zimefuzu. Kundi A kuna Senegal na Madagascar, hao wamefuzu. Kuna Morocco na Cameroon kwa upande wa kundi B. Kundi C kuna Mali na Burundi. Kundi D kuna Algeria na Benin. Kundi E kuna Nigeria na South Africa ama Afrika Kusini. Kundi F kuna Ghana na Kenya. Kundi G kuna taifa la Zimbabwe na DR Congo, wote walipata matokeo ya ushindi hapo jana. Lakini pia kundi H kuna Guinea na Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Kundi I Angola na Mauritania wamefuzu katika kundi lao. Kundi J kuna Tunisia na Egypt ama Misri. Kundi K Guinea Bissau na Namibia. Namibia wamefuzu licha kwa sare kwa alama na Mozambique kwa faida ya head to head, na alimfunga mwenzie katika mechi alizokutana nazo.
Naam. Ya, naam.
Ni jana sisi tumeiepuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hiyo.
Sana, sana.
Lakini pia kuna Uganda na Tanzania kwa upande wa kundi L. Mataifa 24 Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa manne: Kenya, Uganda, Burundi na sisi Tanzania.
Tanzania.
Hii ni heshima kubwa.
Enoch Bwigane, unajua kukua kwa shughuli, kukua kwa zone, wanapenda kuita economic zone. Sisi hii ni Afrika Mashariki. Kwa maana hii ni kwamba kuna kitu kinatokea kwenye soka la ukanda huu. Hii ni dalili kwamba vipaji viko vingi. Ni wajibu sasa wa mamlaka kuhakikisha kwamba vipaji hivi kule kote viliko vinaibuliwa kwa mipango mkakati. Nashukuru TFF kwa upande wa soka wanajitahidi, nafikiri chama cha ngumi pia wanajitahidi, na kila mmoja kwenye eneo lake, ni mpira wa pete, mpira wa mikono kwa maana ya handball, michezo yote kwa ujumla wake.
Michezo yote
Huyu tunajua historia yake alikoibuka mpaka kwenda kushinda London kule. Waingereza wanasema he was from nowhere, lakini from zero to hero.
from zero to hero.
Leo hii Mwakinyo anaendelea kufanya mambo yake. Hii sio kubahatisha, maanake ni kwamba ana uwezo ule, sasa ni kumbrandi tu ili aweze kuendelea kulinda hicho kiwango, na nyuma yake waandaliwe wengine, tuendelee kupiga watu ngumi tu, kwa sababu alivyompiga ile KO alikuwa aligeuka kama punching bag, kwa sababu kwenye training ya boxing lazima una gunia lililojaa mchanga ili kujenge kupata nguvu za musuli, ili ukienda kwenye uwanja halisi wa mapambano ama wa masumbwi upige kweli. Ndio alichokifanya. Kwa hiyo Mwargentina aligeuka kuwa punching bag ya Mwakinyo. Ni jambo la kutia moyo sana, na kwamba Watanzania wako tayari na Watanzania wanaweza, na Watanzania wakidhamiria kufanya kitu wanakifanya kweli kweli kwa asilimia zote.
Tunahitaji kina Mwakinyo wengine wengi, kwa hivyo kila mmoja kwenye kada yake, maana haya ni mafanikio ya soka.
Wengi sana
Tunaona mafanikio kina Mwakinyo na mafanikio ya masumbwi, lakini pia kuna mafanikio mengine mengi.
na ngumu. Naam.
Kesho kutwa hapa tutakuja kuandaa kuanzia tarehe 14 fainali za AFCON kwa vijana wa umri wa chini ya miaka 17.
Mengi. Naam.
Kwa mafanikio haya tuna matumaini pia kwamba tutafanikiwa kufuzu kwa kombe la FIFA la dunia kwa umri huo ambazo zitafanyika nchini Brazil. Kwa hivyo tuna imani kwamba hii iwe ni chachu, Mwalimu Kashasha, kwenye kada nyingine kwenye sekta ya michezo nazo pia zionyeshe mfano.
Kabisa, kabisa.
Mheshimiwa Rais ameonyesha wazi kwamba yeye anataka ushindi tu, hataki kusikia kingine.
Ni kweli. Na si vinginevyo.
Pia